Mimi nimekusikiliza muda mrefu sana.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Kwani hutaki kumuelewa mama? Eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na kwa sababu ya mama yako. Sawa, hata ni hivyo pia.
Eh? Umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi. Niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabebe kila kilicho chako, kila kilicho chako.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Uondoke ndani mwangu. Hivi Mama Lucy,
Abe mume wangu Baba Lucy. Niambie.
hivi kuna mgeni yoyote alikuja kuniulizia kwa siku mbili hizi hapa nyumbani?
Mgeni? Siwe mwongo, hapana kwa kweli. Hakukuwa na mgeni yoyote.
Hakuja bibi Ana hapa nyumbani kuniulizia?
Ha? Baba Lucy, wewe umejuaje?
Wewe nijibu. Haya mambo ya mimi nimejuaje? Hayana nafasi saizi. Sawa?
Ya, Baba Lucy. Lakini mimi ni mwanadamu, nilisahau kukuambia tu.
Okay. Basi naomba niandalie chakula. Nataka nitoke nikamwone mama Ana. Ikiwezekana nimpeleke hospitali maana nimesikia hali yake ni mbaya sana.
Sawa mume wangu, hamna shida. Ngoja nikakuandalia jikoni. Dada Ana, tafadhali usiondoke. Nimekuzoea sana. Mimi nitabaki mwenyewe hapa, nitawezaje? Imra, haiwezekani. Inabidi kutoka. Sina changu tena hapa. Na kumbe hisia zako zilikuwa za ukweli kabisa. Niliamua tu kupotezea mdogo wangu. Lakini hata hivyo ningefanyaje? Najua unanipenda sana, unatamani tuendelee kufanya kazi pamoja. Lakini hii ofisi sio yangu, sio mali yangu. Mwenye ofisi yake ameamua nitoke, basi nitoka. Sina jinsi. Sawa. Nakutakia tu kazi njema, ufanye kazi yako vizuri. Sawa mdogo wangu.
Ana, pole sana jamani, maskini. Ndo maisha jinsi yalivyo. Sasa sijui utaishije? Na kwenye ukoo wenu wote wewe ndio una kazi. Ase, pole sana. Pole sana Ana. Ila tupo pamoja. Ukiwa na shida yote unaweza ukanipigia simu. Sawa?
Ha? Unalia? Ase, mjini wanafiki wengi sana. Alafu ni maneno gani unayomwambia mwenzio? Kasi. Uache tu wa unafiki wako. Kwa nini lakini?
Kwani Imra jamani, mnataka mimi nifanyeje? Unafikiri kuondoka kwa Ana mimi sijasikitika? Nimesikitika. Ndio maana mueleza hisia zangu wazi. Kwa hiyo nataka nichekelee mbele yake au? Maana sikuelewi. Nikifanya hivi naonekana mnafiki. Haya, wewe mkweli umefanya nini sasa? Ukweli nimemwambia mimi, akiwa na shida yote anipigie simu nitamsaidia. Kibaya kipi hapo?
Kasi, asante sana. Ila nitaishi jinsi vile Mungu atakavyoniwezesha. Na nikwambie kitu tu, hujui lolote kuhusu familia yangu. Kwa hiyo naomba acha kuiongelea. Tafadhali sana.
Jamani, mimi sijaongea kwa ubaya. Hivi kwani mnaonekana kama mimi yani ni mnafiki kila ninachoongea kwamba akitoki moyoni mwangu? Kinatoka moyoni. Lakini tu sijui mmenizoeaje. Ila pole yangu Ana imetoka moyoni. Sawa. Maisha mema.
Haya, na wewe nini kununisha huo uso? Ukanywe chai, muda wa kifungua kinywa ushafika.
Sijui ndo kafika jamani. Tumesubiri mpaka kiza hatimaye. Ngoja niwahi mlangoni. Ha? Ana? Bibi, ni mimi. Mbona umestuka sana kuniona? Yes, naelewa huku tarajia mgeni muda huu na hukutegemea kama nitakuja hapa leo, lakini ndio hivyo nimekuja. Kwanza mama yuko wapi? Au ndo katoka? Maana nimemisi sana. Bibi, vipi? Mbona sura imebadilika ghafla? Kuna shida yoyote? Ah, hamna mjukuu wangu. Ingia tu ndani. Ingia. Ha? Mama. Nini kimekukuta mamangu? Eh? Bibi, mama ana shida gani? Maradhi tu mjukuu wangu, hakuna kingine.
Ana binti yangu. Ana, umzima mama?
Mimi mzima mama. Mimi mzima. Pole kwa kuumwa mama. Shida ni nini? Kwa nini hukuniambia kipindi chote kama unaumwa mama?
Siumwi sana. Ni kidogo tu mwanangu. Wala hata siumwi sana. Sawa, kwa tu na amani.
Anachoka sana akiongea. Mwache apumzike. Sawa. Njoo jikoni tuzungumze. Sawa bibi. Ana mjukuu wangu, hali ya mamako ndo kama unavyoiona. Toka ametoka kwa baba yako hakukaa hata muda mwingi akaanza kuugua. Lakini nimejitahidi sana sana sana, nimeshindwa. Sina hela yoyote ya kumpeleka hospitali mama yako. Jamani mama yangu. Bibi, kwa nini hata hamkunitafuta kunipa taarifa? Sina kitu, lakini tungeanzia nacho hicho ambacho ninacho. Mama angeanza matibabu mapema kabisa. Bibi, mimi nilikosea sana. Tusamehe bure, lakini mama yako ndivyo alivyotaka. Hakutaka kukuchanganya kabisa kabisa. Amesema mwanao amepitia mambo mengi sana, kwa hiyo nilishindwa. And then na pia ulivyobadilisha namba ya simu tukashindwa kabisa, ila hali halisi ndio hiyo. Kingine, nimejaribu kwenda kupata msaada kutoka kwa baba yako. Alisema leo anakuja, lakini ndo mpaka sasa hivi sijui amepatwa na nini au amegaili, sijui, au yule mwanamke kamzuia, sielewi. Kwa hiyo nipo tu hapa. Mwanamke, ina maana baba ameoa tena wakati hata mama hajampa talaka? Ndiyo, mwanamke amerudia na mama Lucy. Kwa hiyo anaishi pale kama mke na mume wake, na mara nyingi nilikuwa nikienda pale namkuta yeye, na taarifa zangu nilizokuwa namwachia wala hakumpa, mpaka siku nilipokutana na mzee mwenyewe, baba yako, ndio nikamweleza, na aliniahidi leo anakuja. Lakini ndo kama hivyo unavyoona mjukuu wangu, mpaka umefika hapa mamako hajaenda hospitali. Bibi, nahitaji kumpeleka mamangu hospitali. Kwa hiyo hiyo pesa niliyokuwa nayo nahitaji tuende tukaanze. Nahitaji Kaanze matibabu mama yangu. Baada ya hapo nimfuate baba na imani atanisikiliza tu. Na mimi kama unavyoniona ni mjamzito sasa, lakini siupi kipaumbele sana ili tumbo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nalikatia tamaa. Nalikatia tamaa. Sijui baba huyu mtoto. Inaniumiza sana bibi. Lakini tuanze na jambo la mama. Mamangu nahitaji apone, namhitaji sana kwenye maisha yangu. Pole mjukuu wangu. Sawa. Acha nikamwandae mama yako ili twende hospitali. Siwezi kukubali kulala tena leo. Tafadhali mjukuu wangu. Ya, bibi, kamwandae twende naye leo. Muda huu. Babu, nimekuja kwako nina shida kubwa sana. Sijaja kwako muda mrefu mno. Lakini time hii imenikaba koo. Shida kubwa sana.
Shida gani Rehema? Umesharudiana na baba mtoto wako, nini kinakusumbua tena?
Ya, lakini simuelewi. Kitu kimoja, leo umepata tu taarifa. Mimi nimekusikiliza muda mrefu sana.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Kwani hutaki kumuelewa mama? Eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na kwa sababu sawa, hata ni hivyo pia.
Umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi, niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabeba kila kilicho chako, kila kilicho chako, uondoke ndani mwangu.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.